Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Kuna ndoto ukiota, mtumishi wa Mungu, tafadhali naomba unisikilize. Ndoto za mahusiano ukiota, ndoto hizi ambazo nitakazo kuambia siku ya leo, naomba ujue ya kwamba maisha yako yapo hatarini, na ndoto hizi ni jibu la mambo unayopitia, na mimi nitakuelekeza njia ya kuchukua hatua. Karibu katika chaneli hii. Kabla hujaweza kuendelea kusikiliza, ninakuomba unaweza kusupport kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kuwatumia watu wengine pia ambao unatamani waweze kusaidika. Mpenzi msikilizaji, ningependa kukuambia kwamba kwa nini Mungu anazungumza na watu wakiwa wamelala usingizi. Ni kwa sababu Mungu anapozungumza huwa hapendi kuona ya kwamba mawazo yako yanaongea. Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, Mungu anasema ya kwamba nanyi muombapo ingieni katika chumba cha ndani. Mungu anasubiri mawazo yako yawe kimya kisha azungumze. Wakati unawaza sana mambo mengi, huwezi kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana Mungu anakusubiri ulale usingizi, alafu anakuja kusema usingizini, kwa sababu hakuna mtu anayewaza usingizini, wala hakuna mtu anayewaza ana madeni, ana matatizo. Hata mtu ambaye anaumwa akishalala usingizi tu hawazi. Karibu unisikilize niweze kukusaidia. Kuna watu wanasumbuliwa na ndoto, na ndoto hizo ni halisi na hawajui katika maisha yao. Maandiko matakatifu yanasema, nitasema nanyi kwa njia ya ndoto na maono. Sasa kuna watu wanasumbuliwa na ndoto, hawaelewi wala hawana uelewa na neno la Mungu, na hizo ni ndoto za mahusiano. Sasa leo ninataka nikusaidie, lakini nasema ndoto hizi ambazo nazungumzia hapa, ukiota, ninaomba uchukue hatua haraka sana utakaposikia sauti hii, kwa sababu ni ndoto ambazo zinakuonyesha uko hatarini. Lakini pia nitazungumzia mambo ambayo yanakutokea baada ya kuonekana ya kwamba unaota ndoto za namna hii ambazo nitakazokuambia. Swali la kwanza ambalo unabidi inakupasa ujiulize, kwa nini unaota? Shetani hapendi wote, wala shetani hapendi ukumbuke ndoto. Yaani adui akuoteshe ndoto alafu akukumbushe. Ninaomba nikujulishe ya kwamba kinachokufanya unakumbuka ndoto ni Mungu anakusaidia. Haijalishi upo katika nyakati zipi. Ndoto ambayo unaikumbuka ni sauti ya Mungu. Mungu amekusudia uikumbuke hiyo ndoto ili ukutane na watafsiri wa ndoto waweze kukusaidia. Kwa hiyo sasa ukinisikiliza katika ndoto hii, katika ndoto hizi utanielewa, na kama umewahi kuota nitakwambia unayopitia baada ya kuonekana kwamba unaota. Sasa ndoto hizi unazoziota zina maana gani kwanza? Ndoto hizi zinamaanisha ni jibu la kile unachomlilia Mungu siku zote. Umekuwa ukimlilia Mungu akusaidie katika maisha yako, lakini Mungu anakuonyesha tatizo linalokufanya wewe Mungu asikujibu. Na hicho kitu ni kitu gani? Au Mungu asikuongoze ni kitu gani? Wenda unalia, una ugonjwa na tatizo ambalo kuna ugomvi, unamlilia Mungu kila siku, lakini Mungu anakuonyesha ndoto. Anakuambia, mwanangu, shida iko hapo, hiyo ndoto hiyo unaiona hiyo, hili ndilo tatizo linalosababisha mimi nisikusaidie. Sasa nisikilize vizuri. Ndoto ya kwanza, unaota unafanya mahusiano, unafanya mapenzi kwenye ndoto na kiumbe cha ajabu, au unavishwa pete, au unafunga ndoa na wakati wewe una ndoa, au unalala na mwanaume mwingine lakini au mwanamke mwingine wakati wewe una mke wako, lakini huyu unalala naye katika ulimwengu wa roho. Na wakati mwingine unaota unafunga ndoa baharini, au upo katika jengo ambalo haulifahamu, lakini kinachoendelea ni tukio la ndoa, ama watu wanakushangilia wewe, lakini wale watu wengine pengine ni ndugu, lakini huwafahamu kiundani zaidi. Na kwenye ndoto unaona kwamba wamefanikiwa kukuvisha shera, wamefanikiwa kukuvika pete. Ninaomba nikwambie upo kwenye hatari. Nitakuonyesha hatari yake hapa, subiri kwenye tafsiri. Na kuna wakati mwingine mkiota ndoto huwa mnacheka tu.
Eti mnaota ndoto mbaya ambaye inaonyesha kwamba kuna mahusiano, afu mnacheka tu. Mnacheka kitu ambacho hamjui ni hatari kwenu. Mwingine anakuambia ni ndoto tu. Tafadhali nataka niwaambieni sio ndoto tu. Kama kweli mme wako au mke wako anaamini ni ndoto tu, mnisikilize niwaambieni mambo ambayo mnayopitia. Baada ya kuonekana kwamba hiyo mnaigeuza kuwa ni ndoto tu, nitazungumza vitu ambavyo mnapitia humo ndani. Na mwingine anaota ya kwamba nyuma ya kitanda chake, yani alipolala, mgongoni kuna mtu mwingine amelala, au kuna mtu anaingia chumbani kwake na anaona amelala karibu na mme wake ama amelala karibu na mke wake. Sasa ndoto hizi zinasumbua sana watu na watu wanaota sana. Sasa ni vizuri mkasikiliza ili niwaambieni kwamba nini kinatafutwa. Je, haya mashetani yanapenda kufanya mahusiano na wewe ama kuna kitu kingine wanakitafuta ambacho wewe unapaswa kukijua na unapaswa kukilinda hicho wanachokihitaji kwako? Sasa jambo la kwanza ambalo unapaswa kulijua, nitafungua kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa ndugu yangu unayepitia ndoto kama hizi, ninaomba nikujulishe kwamba usifikiri kwamba wanafurahia mapenzi yako, bali kuna vitu vya kimungu ambavyo ni adimu sana. Sasa hili wakuondolee, inabidi wajenge mahusiano na wewe. Lakini pia wakati wanafanya hayo mahusiano, kuna vitu wanapandikiza kwenye mwili wako ambavyo ni vibaya sana, utavijua siku ya leo. Ndiyo maana neno la Mungu linasema mwizi aji aibe tu, bali kuchinja na kuharibu. Tayari wewe unayeota hizi ndoto kuna uharibifu unao, na nitakuambia huo uharibifu. Jambo ambalo utakalopitia la kwanza, hautakuwa na furaha na mahusiano na mwenza wako. Huyo anayekujia kwenye ndoto ndiye mtu ambaye unamfurahia sana kuliko binadamu, au ni mtu ambaye anakufurahisha zaidi hata kama upendi, lakini yeye akija ndio anakufanya unajisikia furaha. Alafu ukija katika hali ya mwilini, nataka nikuambie kwamba unajuta hata kuolewa. Biblia imetuambia kwamba mwizi amekuja kuiba na kuharibu. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kukielewa hapa, kuna vitu muhimu sana ambavyo vinavyokufanya wewe ujenge mahusiano na mume wako vimeibiwa, ama na mke wako vimeibiwa, alafu na pia vimeharibiwa, alafu na vikishaharibiwa hivyo vitu huwezi kujikuta kuwa na nguvu au kuwa na kiu au kuwa na moyo wa kuishi na binadamu mwenzako, kwa sababu wewe umefunga ndoa na kiumbe kingine. Sasa jambo ambalo pia nataka nikwambie, jaribu kuchunguza vizuri sana. Hizo ndoto unaziota wakati gani? Hizi ndoto mara nyingi unaziota kama kuna fursa ya kifedha, ya kazi, au unaziota kama umegombana na mwenza wako kiasi cha kwamba hamuelewani. Naomba nikuambie ya kwamba mashetani yana wivu kuliko mwanadamu. Sasa kile kipindi ambacho yanakuja kufanya mahusiano na mwanaume au mwanamke, yanapokuja huwa yanatengeneza ugomvi kama wiki nzima ikiwezekana, alafu hayataki mwanaume awe na mahusiano na mke wake, yanakuwa yanafurahia yenyewe ndani ya ile wiki. Lakini wakati huo kuna vitu wanakuwa wanapanda na kuna vitu wanakuwa wanaviondoa. Kuna wanapanda uharibifu alafu wanaondoa vitu vizuri ambavyo yule mwanamke au mwanaume amewekewa, na utaweza kujua hapa muda sio mrefu. Na moja ya matukio ambayo mwanamke unaweza kupitia, siku zako zinaweza zikawa sio nzuri, zitakuwa zinabadilika badilika, au utakuwa uzielewi siku zako. Nadhani kwamba mnanielewa ninapozungumzia siku zako, utakuwa uzielewi ama zinabadilika badilika. Kwa hiyo napenda nikujulishe kitu kimoja, ni kwamba kuna vitu ambavyo wameviona kwenye mwili wako ambavyo ni vya utajiri mkubwa sana, lakini ili waviondoe wanaving'oa kwa njia ya tendo la ndoa. Yaani hata kama we ni mwanaume, naomba ukiota ndoto kama hii, omba sana, kwa sababu utakuwa maskini. Nataka nikwambie, omba sana. Kwa hiyo wanaving'oa kwa njia ya tendo la ndoa. Na ikitokea ndoto hii umeota ukiwa na mimba, ni hatari zaidi, kwa sababu kuna uwezekano wakapanda Wakapanda asili yao kwa huyo mtoto ambaye inabidi azaliwe. Ndio maana kuna watoto wengine wamezaliwa halafu hawaelewi baba zao kwa sababu wamepandiwa asili za kishetani, mama zao waliota ndoto za mashetani hawakuomba. Na maanisha ya kwamba mzazi unaweza ukawa na mtoto lakini mwisho wa siku unabaki unajiuliza, hivi huyu ni mtoto wa kwangu au ni mtoto wa mtu mwingine? Kwa sababu huyo mtoto anaweza kazaliwa mwisho wa siku akaja kuwa kituko, akaja kuwa na akili ambazo hukutegemea, ukajuta hata kuzaa, lakini chanzo uliota ndoto. Lakini pia mimba haziwezi kudumu. Kuna mtu mwingine akiota ndoto tu ya mahusiano, kama una mimba inakwenda kufa, au kama kuna, ndio maana tumesoma ile andiko, itakufa, vitu vitakufa. Lakini pia wengine ambao wanaingia kwenye siku zao wanasikia maumivu makali yaliyozidi sana. Kwa hiyo kupitia mahusiano wametengeneza vitu fulani hivi kwenye uzazi, wanatoa damu. Ile damu inatoka zaidi ya ile ambayo inatoka, inachukuliwa ile siku ya mahusiano, na wanakuwa unaweza ukawa una maumivu chini ya kibofu hata kama huna tatizo, lakini kuna wakati kuna maumivu yanakuwa yanajitokeza katika tumbo lako. Lakini pia nizungumzie jambo lingine ambalo gumu kidogo. Unaamka unakuta mtu amefanya mahusiano na unaona kabisa wewe umemaliza. Naomba nikujulishe kitu hapo. Kilichokutokea ni kwamba hayo sio mahusiano, ni kwamba zimechukuliwa mbegu zako, alafu zikishachukuliwa wanakwenda kutengeneza mashetani. Alafu kitu kingine kinachotokea ni kwamba kuna mwanamke mwingine anaona ana mimba kwenye ndoto na pia anaota anajifungua. Sasa naomba nikwambie, wewe unatumika kuzalisha mashetani. Kwa hiyo kwa sababu wanaokupa mimba ni mashetani, kwa hiyo pia unazaa viumbe vya kutisha ambavyo vinakusanya fedha. Kwa hiyo wewe una watoto katika ulimwengu wa roho, na pia huwezi kuzaa mtoto mwilini hata siku moja, kwa sababu una watoto katika ulimwengu wa roho unazaa. Na ukifanikiwa kuzaa mtoto mwilini, kuna uwezekano atakuwa hana akili au kuna uwezekano atakuwa msumbufu sana huyo mtoto. Lakini pia wanaume ambao wanafanya mahusiano kwenye ndoto huwa hawapendi kushinda na wake zao, tena upendo wa kweli haupo. Mwanaume wa namna hii anaishi na wewe hakujali, lakini ukisafiri na kupigia simu muda wote, ama ukitoka au hakuamini kabisa hata kidogo, ukitoka na kusumbua mpaka unajiuliza mbona nikiwa nyumbani anijali, lakini nikitoka mbona ananijali sana. Inabidi ujue ya kwamba ufahamu wake unajitambua kwa sehemu ndogo sana, lakini kwa sehemu kubwa ametekwa. Lakini pia mwanaume ukimuuliza swali anakuwa na majibu mafupi, upendo wa kweli unakuwa umepotea. Mwanaume huyo anaweza akawa na wivu sana na wewe, lakini kiukweli kwamba hana time na wewe. Kifupi niseme ya kwamba anateseka, yupo kwenye kifungo, anakupenda hakupendi. Mnaweza mkagombana akakwambia sikutaki, ondoka, lakini ukiondoka tu kunyuma anateseka tena, anateseka, anaanza kuwaza kweli kweli, anaumia na anakupigia simu urudi, na ukirudi anakujali kwa muda mfupi tu, kifuatacho hakujali tena. Jambo lingine linalotokea kwa mwanaume ambaye anaota ndoto za mahusiano, anakuwa mkali, akianza kuongea, akikasirika, huwa anajisahau kabisa, anazungumza maneno magumu ambayo hata kama ukimtazama utajiuliza ni yeye au ni nani. Na pia anaweza akawa ananuna muda mrefu, au wakati mwingine anakumbushia kumbushia jambo ambalo mliomba msamaha. Na kitu kingine kinachotokea ambacho ni kibaya zaidi, anaweza akawa jambo lile ambalo mmegombana anamwambia kila mtu, hata wale ambao hawatakiwi kusikia, lakini watasikia, kwa sababu ile roho ndani inamwaibisha yule mtu. Na maanisha ya kwamba inamwaibisha mwenyewe aonekane kuwa hana akili. Kwa hiyo anasirikisha kila mtu jambo lake la ndani. Na pia kuna vitu anaweza kushirikisha, yuko tayari kuwashirikisha marafiki zake. Nataka nikuambie, mwizi haji kuiba, bali anaiba na kuharibu. Kwa hiyo kwanza anaondoa uhusiano wa kushirikiana kati ya mume na mke, alafu kisha anaweka ushirikiano kati yake mume wako na marafiki zake. Naomba hapo usisumbuke sana, ukae ukijua kwamba hapa kuna saini ya ndoa imefanyika katika ulimwengu wa roho. Na sio kwamba huyo mtu analenga kufanya mahusiano na mume wako. Huyo mtu anachokilenga yeye, anaiba baraka za mume wako kwa njia ya mahusiano. Lakini pia mwanaume wa namna hii mkigombana, anapenda sana kutoa mifano ya wanawake wengine, Au maisha ya watu wengine. Ujue hapo katika ndoa hii mmeingiliwa, kuna roho zina mahusiano makubwa katika ndoa yenu. Sasa nizungumzie kwa upande wa mwanamke. Mwanamke, kama unafanya mahusiano na mwanaume katika ulimwengu wa roho, naomba nikwambie neno hili. Kwa mwanamke, kinachokutokea, kwa sababu wewe ni mwanamke, kinachokutokea wewe, hiyo ndoa unaishi tu kwa sababu, lakini kiukweli kwamba unatamani kutoka hata sasa hivi ninavyozungumza, unavyonisikiliza, yani kuna sababu tu, yani moyo wa kukaa hapo haupo. Inawezekana kabisa wanaokuweka hapo ni watoto, lakini kuna wakati unatamani uende mbali ukaishi maisha yako hata usimfahamu kabisa huyo mwanaume. Kuna siku ukiamka unaona huyo mwanaume kama tulipotea njia, yani kuna wakati unamtazama kama kinyago, alafu kama akikukosea, majibu unayotoa, maneno unayozungumza ni ya hatari sana, na uko tayari kupigwa, uko tayari kupigwa. Unaweza ukamwomba mume wako ukamwambia nipige, nipige, aya nipige. Akikupiga utaongea mtaa mzima, yaani utazungumza, utapiga simu kwa ndugu na kupigwa ulidai mwenyewe. Kwa hiyo naomba nikwambie hii roho, nimesema hii roho ina wivu. Wakati unagombana na mume wako inajiingiza kwenye mwili wako, inavaa sura yako, na mwanaume pia inavaa sura yake. Kwa hiyo mnaparuana kweli kweli, yaani ngumi hapo ndani hazipungui, ugomvi kwenye nyumba hiyo hauishagi. Alafu mnagombana mbele za watoto, hasira, mnakasirikiana kila siku, maneno mnatamkiana bila kujali kuna watoto wala kuna nani, na kuna siku mnaweza mkagombana hata mtaani mbele za watu. Shida iko hapa. Shida sio nyinyi, shida hapa. Naomba mnisikilize vizuri sana, bado sijatafsiri zaidi. Kuna wakati zinakujia hasira kiasi cha kwamba unatamani kufanya kitu kibaya, na ukikasirika unasikia kufanya vitu vya hatari, yaani vitu vya hatari. Hizi roho zinazofanya mahusiano na wewe, kuna wakati zinakaa kichwani na kuna wakati zinakaa mikononi, zinakaa kwenye macho, wakati mwingine zinakaa kwenye ulimi. Unakuwa na maneno makali, macho ya kiburi, sura ya dharau na binjua binjua midomo muda wote. Ile roho inakuwa imevaa uso wako, inamdharau yule mwanaume, na mwanaume na mwenyewe inamdharau, inakudharau wewe. Kwa hiyo unaweza naomba nikuonye mwanaume, usipende kupigana na mwanamke ambaye anaota ndoto kwamba amelala na mwanaume. Unapigana na lile lijitu. Hakika akikasirika ndo utazabwa makofi na lile lidudu. Shangaa, mke wangu mbona amenizidi nguvu sana, ana ubavu mkubwa sana. Ni kwa sababu lile lidudu lina nguvu, litavaa mikono yake, litakutandika makofi na utaumia. Lakini pia kuvishwa pete, mpendwa, ukiona umevishwa pete kwenye ndoto, hiyo pete unayo mpaka dakika hii hapa ninavyozungumza na wewe, na nikikuombea hiyo pete lazima utaona ishara ya kuivua. Na kitu kingine, ukiota umevishwa shera, hilo shera unalo. Hatari ya mwanamke asiyeolewa alafu anaota ndoto na hivi vitu ni kwamba itakuwa ngumu sana kuolewa, itakuwa ngumu sana kuolewa. Unaweza ukataka kuolewa, lakini mambo mabaya magumu sana yakakupata. Sasa kwa mtu ambaye anayakubali hayo mahusiano, yani anayapenda, hatari yake yanaweza kuhatarisha maisha ya mwenza wake. Unaweza ukafa ama ukapewa magonjwa. Na maanisha ya kwamba wanaweza kumpa ugonjwa mke wako au mwanaume mmojawapo kati yenu anaweza kapewa ugonjwa ili asiweze tena kujenga mahusiano na mke wake, ili wao watawale, wabaki wao peke yao. Kwa hiyo wanaweza wakatoa maradhi ambayo yakakuangamiza. Kwa hiyo ni vizuri sana mnavyosikiliza hii ndoto mkachukua hatua, kwa sababu ni jambo ambalo mnaweza mkasaidia. Pia jambo gumu ambalo linaloweza kuwapata ninyi, mtakuwa na wakati mgumu sana wa kupata fedha sana, lakini pia mtakuwa na maradhi, matatizo madogo madogo kwenu yatakuwa hayapungui. Mnaweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka, kwa sababu hizo roho zinahakikisha kwamba hampati kitu kinachoitwa furaha. Hakuna kufurahi katikati yenu. Sasa ninaomba twende kibibilia kidogo. Kwa nini unaota ndoto hizi? Kwa nini unaota hizi ndoto? Kibibilia, ndoto hizi ni taarifa ambayo Mungu anakupa, unatakiwa kutafuta msaada. Ninakusihi mwanaume, usimwache mke wako, na mwanamke usimwache mume wako, ila nawapeni njia ya kusaidika ni kwamba mnaweza mkasaidiwa na mkatoka kwenye hili tatizo kama mtaelewa nitakachowaambieni.
Jambo la kwanza, ninyi inabidi mkubaliane na maneno yangu. Ninyi ni wenye dhambi na pia hamumjui Mungu na hamumtumikii Mungu, na hata kama mnamtumikia lakini hamjatoa maisha yenu mkampa Mungu. Kwa hiyo ndoto zenu nyinyi wenyewe zinawaonyesha ninyi hamna mahusiano na Mungu, bali mna mahusiano na shetani. Kwa hiyo kama kuna kanisa unasali na hizi ndoto unaota, kuna uwezekano pia hilo kanisa ambalo unasali au dini hiyo sio sahihi kwako. Wewe ndio unaipenda, lakini haiwezi kukusaidia. Chanzo cha ndoto hizi ni nini? Hizi ndoto unazoziota, chanzo chake kikubwa ni shetani. Lakini shetani ana mawakala ambao ni watu wake. Sasa kuna mtu mbaya ambaye anakujua wewe, anakufahamu fika kuliko hata wewe unavyojifahamu. Anajua uwezo ambao Mungu amekupa, anajua nyota yako, na si kwamba amekujua leo, amekujua wewe tangu unazaliwa, amekufahamu. Yesu alisema hivi, adui mkubwa ni yule wa nyumbani mwako. Naomba ujue ya kwamba katika familia yako kuna watu wanakufahamu, na kama si katika familia, lakini haya mambo yanatoka kwenye familia alafu yanasambaa mtaani. Kuna mtu anakufahamu wewe una nyota kubwa, anakufahamu una utajiri mkubwa. Sasa naomba nikuelekeze kitu ambacho kimefanyika. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 37, naam, waliwatoa wana wao na mabinti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Na mstari wa 38, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana na mabinti zao. Matokeo ya hiyo ndoto au hizo ndoto unazoziota, kuna mtu amegundua uwezo wako, amekutamkia kwenye madhabahu za kishetani ya kwamba hautakiwi kuishi na mwanadamu isipokuwa unatakiwa kuishi na viumbe vya rohoni kwa ajili ya faida zao. Kwa hiyo kupitia wewe kulala na hivyo viumbe ambavyo unalala navyo katika ulimwengu wa roho, unasapoti kazi za shetani pasipo wewe kujua, ama unakuza ufalme wa giza pasipo wewe kujua. Hatari yake, wewe ni sadaka. Wewe ni sadaka, watakuua muda na saa yoyote wakiona wamechoka kukutumia kuendelea kuzalisha mashetani. Sasa ni bora ukatafuta msaada, kwa sababu ndoto hizi ni hatari. Ndio maana nikasema ya kwamba ndoto hizi ni hatari kwako. Hawa watu unaowaota kwenye ndoto hawajengi mahusiano na wewe. Wakati mwingine wanalisha mizukule yao, inakula kwa njia ya mahusiano, wanakunyonya damu. Ndio maana ukitoka kwenye lile tukio, mapigo ya moyo yanaweza yakaenda kasi, maanake kuna vitu muhimu sana vimekuondoka. Kwa hiyo inawezekana kwenye familia yako kuna mikataba waliifanya au kuna sadaka zilitolewa katika familia yako. Hii ni wazi kabisa. Kwa hiyo ile miungu sasa, kwa kuwa wewe hautumikii, inahakikisha kwamba inakufunga, inakutesa mpaka wewe uirudie, na hata kama ukiirudia itakuolesha wanawake wanaotoka kwenye miungu. Ndio maana wazee wetu pale zamani walikuwa wanatuchaguliaga, walikuwa wanachagua wanawake. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanakuchagulia mwanamke. Wakati mwingine mwanamke unayechaguliwa ni kwa sababu ile familia uchawi wao unaendana na uchawi wa kwenu. Lakini pia kuna hatari ya kuparalyze, kupata vidonda vya tumbo, maradhi ya muda mrefu yasiyoponeka. Pia kuna uwezekano wa kupata maradhi yasiyokuwa na tiba. Lakini pia usipokuwa makini, wanaweza wakapanda ukimwi katika mwili wako. Na wengi sana wanaopata magonjwa ya ngono, magonjwa ya ukimwi, msipokuwa makini ndio mnapandiwa na hawa watu ambao wanalala nanyi kwenye ndoto. Sasa mpendwa, nitaendelea kutafsiri ndoto zingine. Jinsi ya kutoka ni kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako kwa kuwa ni Bwana na Mwokozi na kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Jambo la kwanza, ninaomba uachane na dhana ya kuombewa, kutafuta mchungaji ya kuombee ili hayo mambo yaishe. Kamwe hautafunguliwa na utamkosea Mungu. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya, ninaomba ukubali kuokoka, sio kukiri sala ya toba. Kubali Kubadilisha mfumo wa maisha yako. Kama una mume wako, tafuteni kanisa hapo, mwokoke, mkasali na mjifunze neno la Mungu. Kumkiri Yesu sio kuongea wala si kusema kwamba mimi namkiri Kristo. Kumkiri Kristo ni kuamua kuishi maisha ya kumtumikia, kumkiri na kumtumikia. Imeandikwa, imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo hamwezi mkamkiri alafu amumtumikii. Ni kuna kundi la watu wengi sana wakisikia kuna mikutano wanakwenda kuombewa eti shida zao ziishe. Hakuna mtu atafunguliwa tena, mnaongeza makosa kwa Mungu. Sasa umemkosea Mungu mara ya kwanza, acha kumkosea mara ya pili. Kama unataka kubali kuokoka. Biblia inamtaja Yesu Kristo ni Mwokozi na ni Mwokozi wa maisha yetu. Kinachookoa sio tumekiri au tumeombewa, bali neno la Mungu linalokaa ndani yetu, ufahamu wa kumwelewa. Maandiko matakatifu yanasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Yaani tumjue Mungu. Sheria za Mungu zikikaa ndani yako ndio wokovu. Yesu mwenyewe anakaa ndani yako kwa njia ya wewe kuacha kutumikia hivyo unavyovitumikia vinavyosababisha unakutana na haya mandoto na uharibifu. Neno la Mungu, unapoanza kujifunza neno la Mungu, uache ibada, unamtumikia Mungu wakati wote na muda wote. Sasa unaamua kuishi maisha matakatifu na kuacha dhambi. Hapo ndipo sasa Kristo atakapokaa ndani yako. Lakini kusema tu mimi nimeokoka, lakini bado kuna vitu hufanya, haikusaidii na hutaweza kutoka katika mtego huu. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ukimkiri kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Naomba uliangalie sana hilo neno, anasema utaokoka. Kuna watu wanakiri wanadhani wameokoka. Kukiri ni hatua ya kwanza. Kuokoka ni kuendelea kubaki kwenye maombi. Unavyokaa kwenye maombi, Yesu, lile neno ndilo litakalo kuokoa. Msipende kuombewa, bali kaeni kwenye neno la Mungu. Mungu ametuita sisi, anataka tujifunze kuomba. Kuokoka ni kuendelea kuomba. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kumpokea Yesu sio kupokea ufalme, bali ni hatua ya kwanza ya kupokea ufalme. Lakini kuendelea kutubu na kuendelea kuomba na kuendelea kudumu kwenye neno, ile ni hatua ya kuingiza ufalme kwenye maisha yako. Msipende kushika kubeba mafuta ya upako na vitu kama hivi vitakuchelewesha na hautaweza kumwona Mungu. Mungu anasema njoo tusemezane, anataka maombi yako. Kwa hiyo mpendwa, hatua ya pili, kubali kubatizwa. Baada ya haya, kubali kudumu katika neno la Mungu. Kama hujabatizwa, tafuta, mwambie mchungaji, nifundishe mafundisho ya ubatizo. Kubali kupokea Roho Mtakatifu ili akusaidie kupambana hiyo vita. Maana Roho Mtakatifu kazi yake moja tu ni kujenga mahusiano na wewe ili kuhakikisha kwamba hiyo roho ya mahusiano ya giza isifanikiwe tena kukuingia. Kwa hiyo ninakuomba usimwache mume wako wala usimwache mke wako, bali chukueni maamuzi ya kusaidiana. Mchukue mume wako na mke wako, nendeni kwa mchungaji mkajikabidhi na muombewe, lakini pia mbaki hapo salini ili kuepukana na hatari hii ambayo ipo. Amen. Wakati huu ninakwenda kukuombea. Kama uko mahali popote pale, naomba ufunike macho yako na upige magoti yako nikuombee sala ya toba. Kama ni mara ya kwanza unasikiliza, ninaomba umpokee Yesu Kristo hapo hapo, na ndoto hizi hutaziona tena, na Mungu atakusaidia. Basi ninaomba tuombe pamoja. Fatisha maneno ya kinywa changu ambayo unayasikia hapa. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetenda dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Nimekutenda dhambi, nimeishi maisha ya dhambi. Ninaomba jina langu ulifute katika kitabu cha dhambi, ulifute katika kitabu cha hukumu, na uliandike katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Nilikuwa sikujui wala silijui neno lako. Unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote, ninaomba unisamehe.
Yafute kabisa makosa yangu, usiyakumbuke tena Bwana. Bwana Yesu, naomba unipokee. Bwana Yesu, naomba unipokee. Nimekutenda dhambi, nimekwenda kinyume na sheria za Mungu. Ninaomba siku ya leo uniamini tena na unipe nafasi mpya kwako. Uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Sema asante. Sasa kwa sala hii fupi ambayo nimekuombea, Mungu amekusamehe dhambi zako na makosa yako. Uko huru kuanzia leo kama utaamua kwenda kanisani. Lakini kwa mtu mwingine yoyote ambaye pengine ameshaokoka na hii hali imekuwa ikimtesa, ninaomba ushike mkono kifuani mwako. Lakini pia na wewe ambaye unaota unasumbuliwa na ndoto hizi na pia unapata hasira, ninaomba ukae eneo ambalo halina vitu ambavyo unaweza ukajigonga, kwa sababu maombi haya ni kwenda kuombea. Kama kuna hiyo roho lazima ikutoke, haitakuachia, na kama una pete lazima uivue. Tamka maneno haya, funika macho yako, shika mkono wako kifuani, weka simu yako chini kama kwenye meza, alafu tamka maneno haya ukiwa umeshika mikono yako kifuani yote miwili. Tamka maneno haya kwa ujasiri, kwa ujasiri, kutoka ndani ya moyo kabisa, kutoka ndani ya moyo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini mahali waliponipeleka ninatoka na kurudia mwili wangu. Tamka, ninaamini nafsi yangu inarudi, na watoto niliowazaa katika ulimwengu wa roho ambao ni majini, tamka wanakufa sasa hivi katika jina la Yesu. Na ndoa inavunjika. Tamka inavunjika. Tamka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tamka kwa jina la Yesu inavunjika. Kwa damu ya Yesu inavunjika. Tamka agano la kifamilia, agano la kiukoo ambalo limewekwa katika nafsi yangu linavunjika, linavunjika. Agano la mizimu katika ukoo wangu linavunjika. Agano la mizimu linavunjika kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Sema amina, amen. Baba, funika tu macho yako, usitamke, usitamke. Baba, katika jina la Yesu, roho ya mahusiano iliyojenga na mtu huyu, mwanamke huyu, katika jina la Yesu, mwanaume huyu, ninaachilia moto mkali sana katika kichwa chako, lakini pia naachilia tumboni, naachilia pia moto mkali sana katika mikono yako. Namwita malaika mwenye nguvu nyingi sana, anatoa pepo ambaye amejenga mahusiano na wewe katika jina la Yesu. Pepo ambaye amekamata kichwa chako anatoka, amekamata mikono anatoka. Sikia, pepo toka, jini la ndoa toka, mizimu ondoka katika jina la Yesu. Natamka zile njia mnazotumia katika ulimwengu wa roho kumfikia, ninazifuta kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mtamwingilia tena huyo. Natamka mtamwingilia, moto unawaka, mahusiano yanavunjika katika jina la Yesu. Nasambaratisha mahusiano ya ndoa, ninabomoa katika jina la Yesu, na kuanzia leo hawatakuwa na uwezo wa kukuingilia. Bwana anakomboa viungo vyako. Natamka unakuwa moto katika jina la Yesu. Na kama kuna vitu walikulisha, unakwenda kutapika. Kuna maroho walikulisha, unakwenda kutoa. Mamlaka niliyopewa, toa tumboni. Natamka toa kila uchafu, toa kwa jina la Yesu. Kila uchafu utoke, na kila uchafu tapika, tapika utoke kwa jina la Yesu. Uliota unalishwa chakula chao, natamka kinatoka. Ulikula vitu vyao, keki za kiroho zote unatoa katika jina la Yesu. Na pete naivua sasa hivi katika mikono yako, na tamka naivua katika jina la Yesu, na kuvua shela la kichawi, na kuvua pete, na kuvua viatu vyao vyote, na chomoa, natoa vyote katika jina la Yesu. Moto unakuzunguka, tunapiga. Mwanaume aliyekuvisha pete anauawa na malaika, anakatwa kichwa, majini wote wa nyoka wanakufa wote Katika jina la Yesu naachilia moto, naangamiza mapepo yaliyokuoa, majini yaliyokuoa, yanayozuia ndoa katika jina la Yesu. Na leo natamka ndoa ya huyu mtumishi inarudi katika jina la Yesu. Huyu aliyemkiri Kristo, ndoa yake inarudi. Ndoa iliyofichwa baharini, ndoa yake inafufuka. Hasira inapigwa, uchungu unapigwa, roho ya kupigana, kujibizana maneno mabaya, nafuta hiyo roho. Sura mbaya mlizovikana ninazing'oa zote, sura za dharau, kiburi, macho ya nyoka na kuondolea sasa hivi katika jina la Yesu. Hili pepo litoke. Natamka toka, na kamata mkuki na choma tumboni, na choma kichwani, na kamata mkuki na choma katika jina la Yesu. Natamka, naita moto, moto wa mauti ya pili, naangamiza nguvu zote, nateketeza mizimu, nabomoa kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Kuzimu teketea, majini teketea, naita moto ulao, moto unaoangamiza, moto unaoangamiza, angamiza waliokamata tumbo, angamiza wanaokunywa damu, angamiza wote waliokamata kifua, wote na waangamiza, wote na waangamiza, na waangamiza wote, na pete zenu na yeyusha zote, moto kwa jina la Yesu. Hakika mnateketea, hakuna kitu kubaki, hakuna jini kubaki, hakuna pepo kubaki. Ninaangamiza kwa moto, napiga na vunja mnaozuia ndoa, mnaozuia amani katika familia, na waangusha wote, na wateketeza kwa jina la Yesu. Malaika vua viatu vyao, malaika vua mashera yao, malaika vua pete zao, zichome moto, vunja nguvu zao zote, matakataka yote tapika, toka kila nguvu za giza katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Hakika unafunguliwa na unakuwa huru katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Upanga wa Bwana unakata shingoni, unavunja roho za mababu, unapiga agano la kifamilia, agano la wazee, nalikata kwenye kitofu, nalikata kwenye miguu, nalikata kwenye nywele katika jina la Yesu. Ninakuvua taji la kifalme, taji la malkia. Hiyo roho naiangamiza, ya malkia naipiga naiangusha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Na choma moto mataji ya kuzimu, mataji ya mauti yameteketezwa yote katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Wote mmeangamizwa na mmepigwa, hamtaonekana tena katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Amen. Mpendwa, utafuatilia masomo ambayo nitakayokuwa ninatuma, lakini pia ni vizuri sana ukatafuta mtumishi wa Mungu akawa anakuongoza, anakufundisha jinsi unavyopaswa kumtumikia Mungu. Lakini katika yote, weka kipaumbele cha kumtumikia Mungu, sio kuombewa. Mungu atakusaidia. Kama haya maombi umeona yamekusaidia, alafu na unaona nimemaliza mapema, yarudie tena, rudisha nyuma alafu omba. Lakini utaiona namba yangu ya simu ipo nje hapo. Unaweza ukaichukua ukatuma message ama ukanipigia popote pale ulipo, ninaweza kukuombea kwenye simu na ukafunguliwa ukawa salama. Ubarikiwe sana. Amen. Kwa kumalizia, mtumishi wa Mungu, ninaomba nikukumbushe ya kwamba ndoto hizi wewe unatumika kwenye biashara za watu. Wewe kupitia kulala na viumbe vibaya katika ulimwengu wa roho, kuna watu wanafanikiwa, kuna watu wanafika mbali sana kimafanikio. Yaani inabidi uhakikishe ya kwamba tukio hili halitokei katika maisha yako, lakini naomba nikuambie jambo hili ya kwamba utakuwa na wakati mgumu sana wa ndoa. Yaani usipokuwa makini utaachana sana, utaishi maisha magumu sana. Lakini pia jambo ambalo litakalo kutokea, utazungumza jambo, watu watakutafsiri kinyume. Hautaaminika katika maneno ambayo unazungumza. Utasingiziwa vitu, iwe ofisini ama iwe katika ndoa. Utakuwa mtu wa kutokuaminika. Maisha yako yatajaa aibu na vituko vingi sana vitakuwa vikitokea. Kwa hiyo ninakualika kwa Yesu. Usalama wako, Yesu Kristo ametuambia kwamba yeye amekuja ili sisi tuwe na uzima tele. Ni vizuri sana ukamkabidhi Yesu maisha yako. Au viumbe unaowaona katika ulimwengu wa roho hawakutakii mema. Utakufa kwa haraka, utapata magonjwa, vidonda tumbo vya kutokutibika, maradhi ya aina mbalimbali, na watakuua kwa wakati ambao wao wanataka. Na ndoto hii ni ishara ya kwamba wewe huna Mungu, upo mikononi mwao.
Ninaomba nikujulishe ya kwamba hizi ni moja ndoto ambazo ni hatari, na kamwe kamwe hamtakaa mpate amani, hasa wakati yanapotokea mambo mazuri. Fedha ikitokea tu, mshahara ukitokea tu, sio kashangaa mwanaume anakwenda kulewa au anakwenda kushinda na marafiki, anaweza hata sijali watoto. Wanawake wengi wanaishi maisha ya tabu sana. Ninakushauri jambo moja tu, amua leo kumkabidhi Yesu maisha yako ili uwe na uzima, la sivyo hautakuwa na uzima. Utaishi miaka mifupi sana duniani na maisha yako yatajaa tabu duniani. Hakuna siku utapata furaha katika maisha yako. Unaweza ukasema nikitoka kwenye ndoa hii nitaenda kwenye ndoa ile nitapata amani. Yatakutokea matukio yanayofanana. Unaweza kuachia watoto, unaweza kusalitiwa, unaweza kukimbiwa na mwanaume, unaweza kuchumbiwa na ndoa isifanyike, kwa sababu yale mashetani hayawezi kukuruhusu wewe ukaingia katika ndoa ama ukaingia katika mafanikio. Utakuwa maskini, utapitia maisha magumu na maisha mabaya sana. Yesu akasema mambo mengine haiwezekani bila kufunga na kuomba. Ndoto ngumu kama hii, chukua hatua ya kufunga na kuomba, mtolee Mungu sadaka. Kama umenisikiliza, ubarikiwe sana. Karibu sana, usisahau kusubscribe. Lakini pia hakikisha unachukua hatua ili uwe salama. Maisha ni mara moja. Ubarikiwe.
You sit upon the throne. Hey, Shana. Hey. He who sits in the midst of the cherubim shine forth. Shine kivena. He who sits in the midst of the cherubim shine forth. Hey, halle, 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 hallelujah.